Sababu filamu ndo nilianza nayo and then mkaja kunijua kwenye muziki. So that's why I appreciate, that's why I'm here. And do you have any question?
Yani kabla ya kuanza muziki ulikuwa mwigizaji, so to expect anytime soon labda utaingia kwenye uigizaji uachane na muziki au?
Yeah. Siwezi kuacha uigizaji au siwezi kuacha wanamuziki kwa sababu vyote viko kwenye damu na vyote nikifanya na pray vizuri. Sijui unaelewa? So nazipenda kazi zangu zote mbili, yani usitegemee kwamba nitakuja kuacha muziki ama nitakuja kuacha filamu. By the way, filamu nilikuwa nimeacha kutokana na mambo yalivyokuwa tu yamelegalega kwenye sinema. Nadhani mlikuwa mnaona, sio kwamba tunaongea uongo. Soko lilikuwa halikutulia. Kwa hiyo siwezi kukaa nikapoteza time ya one month for nothing. Wakati nikifanya muziki, nikitoa hit song moja, napiga tour nyingi sana Tanzania na nje ya nchi. So,
Kuna nguo yako ya blue ulivaaga ikasemekana umenunua online, na sasa hivi tuambie hii umenunua wapi?
Hii ni sijaagiza online, seriously. Nimekuwa mwoga kidogo. Nimenunua tu dukani kwa QQ Trends, dada mmoja hivi duka lake kwa pale Sinza. Nadhani nimependeza. I'm looking so fabulous today.
Kuna kipindi wanasema kwamba Shilole, kutokana na mwili wako kuongezeka, umekuwa mjamzito. Stori nyingi zinaendelea sana kuhusiana na mwili wako. Kuna lolote katika hilo?
Kupata mimba ni jambo la kawaida na jambo zuri sana kwa mwanamke, hususan ambaye mimi nimeshaolewa sasa, lakini bado sijakuwa tayari na sina ujauzito. Ila tu nimenenepa raha ya ndoa, kuolewa dada. Sholewa shoga yangu.
Okay, kuna tetesi kwenye Instagram kwamba kulikuwa kuna ugomvi kati yako na Uchebe.
Be.
Je, kuna ukweli wote kuhusiana na hilo?
No, hapana. Ni maneno tu, maneno ya watu. Unajua tena ukiwa watu wanapenda kukuona nini kinaendelea. Wanapenda kujua vitu vingi sana kutoka kwangu. Unajua, yani mimi nishazoea watu wangu wa Instagram. So mimi sijagombana na mume wangu na hakuna tatizo. Mambo ni moto.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni kama kiki.
Hatuwezi, mume wangu hawezi kuwa na kiki. Hapana.
Uliposti Shilole kusema kwamba mwili wako huu unavumilia mengi, kuna mengi utakuja kuyasema.
Hapana, behind ya mimi kuna picha ya mama alikuwa amebeba mtoto. Nilipotoka story yake naijua.
Okay. Shilole, hapa katikati kidogo palikuwa na kesi ikiendelea. Hebu tuambie ambao kupata nafasi kuyajua hayo.
Leo. Jamani, samahani kidogo, viatu vyangu sijazoea viatu virefu. So naweza kupata time
Unaweza ukaongezea kidogo tu yani kuhusiana na
Hapana. Oh my God. Soon as possible. I have okay. Jamani, baadaye. No, sidaiwi. No.